Na haya manyumbu yako tu huko yanapigizana kelele. Lakini maendeleo hamna, kushauti shauti tu huko. Yani mpaka hasira. Hamna yoyote mwenye akili hapo. Yote alikutana na mwanangu, sijui ndo alilogewa hapo akili akakosa. Yani mpaka nashindwa kuelewa kwa kweli. Hii familia ya namna gani hii? Yani mpaka kuna muda najiuliza tutakula hayo makelele yao. Uhakika wa msosi hamna. Yani humu ndani tunaishi kama panya. Kikioka chakula basi ni kidogo cha mtu mmoja, tugawane wote. Mke wake naye huyu makelele fujo tu. Umwambie chakula kiko wapi, kinawaka komwe, kinachachamaza komwe mpaka yani humu ndani humu lazima nije niwafanyie kitu wajitambue humu. Lazima niwanyooshe hapa. Haiwezekani wanishinde akili mimi. Jemedali kabisa, chuma cha Mjerumani wa enzi hizo. Alafu watoto wa juzi sijui ndo wa 2000 wanizidi akili mimi. Nisubiri. Nimsikia anavyopigizana kelele.
Yako. Unataka wewe ukae huku uniachia dhoruba kule la babako.
Alafu wanasemaga mimi napiga kelele. Hebu muone.
Baba yani mimi sitaki kujua si pasua kichwa sijui nini.
Na hapo hawajala hapo. Sababu kuongea ndo chakula chao, malumbano hayo.
Mimi ninachotaka kujua ni kwamba we una sema
Nyie mkimaliza hapo mnywe na maji kabisa. Maana nadhani ndo shibe yenu hiyo.
Haya sasa. Umemsikia babako alivyopasua kichwa?
Yaani watoto kweli ni manyumbu ha.
Sijui sambaratisha kichwa.
Bado anaendelea kuongea.
Haya, ni nani kamfuata mwenzake eneo lake?
Au ni kawaida yao, mimi ndo naingilia mfumo.
Mimi nipo humu ndani, ni nani kamkuta mwenzake humu chumbani?
Nyie manyumbu, mkimaliza kulumbana, huyo mwenye komwe aingie jikoni apike chakula nile. Na njaa huku.
Haya amekuja sasa. Yaani kabla tujamalizana mimi na wewe, kashakuja sasa mwenye shughuli mwingine. Mwenye figisu lake kule, mwenye gubu lake. Haya sasa amekuja. Na nilikuwa namsema kwamba una mpango gani na yeye? Huyo huko shamsikia.
Yaani sio yeye tu pasua kichwa, wewe ni sambaratisha kichwa kabisa, yaani msagaji kabisa kichwa. Yaani wewe mwenyewe hapo ushaniletea vurugu. Baba mwenyewe amekuja huko yale yale. Kwa hamna mwenye afadhali, naye athirika ni mimi, sio wewe komwe.
Tena wewe usitaki kunipanda kichwani. Pasua kichwa baba yako, sambaratisha kichwa ni wewe. Mimi ndo mnanivuruga humu ndani. Baba yako umemsikia? Amesema tukimaliza kulumbana, mimi amenista amesema binti Komwe nikapike. Si unanielewa? Amesema wewe ndio ukapike. Sasa muangalie anavyosema pasua kichwa sijui nini. Niathirika ni mimi hapa sio wewe.
Haya, kama mimi ndo ningekuwa pasua kichwa, sijui sambaratisha kichwa. Haya, ni nani kamfuata mwenzake eneo lake? Mimi nipo humu ndani, ni nani kamkuta mwenzake humu chumbani? Nataka nijue sasa pasua kichwa ni nani hapo. Haya, niambie ni nani?
Kwa sasa ukijificha usifatwe sasa kupewa vidonge vyako. Unataka wewe ukae huku uniachia dhoruba kule la babako. Baba yaani mimi sitaki kujua si pasua kichwa sijui nini. Mimi ninachotaka kujua ni kwamba we unawajibika vipi kwenye hii familia, hasa huyu baba yako nyumbu huyu.
Haya, umeona sasa, kumbe jibu unalo sasa kwamba ni wewe pasua kichwa. Tena nashangaa kwa nini uko hapa. Ungeenda kutafuta kazi huko kufanya operation za kichwa, ungesaidia. Ila wewe ungeua kabisa wewe. Maana sio kwa mdomo ulionao na kuongea. Yaani kichwa paka kinatawanyika, ubongo wangu unavurugika kabisa. Nashindwa kuelewa sijui una shida gani wewe mwanamke.
Kwa nataka wewe ufanyie mambo ya hovyo humu ndani, alafu nikukalie kimya. Huu mdomo nimepewa kazi gani sasa?
Mdomo ni kwa ajili ya kula, lakini kufyatua maneno hivyo, hiyo ni jitihada nyingine na ni kipaji ambacho unacho ambacho hakina faida na kimekuja kwa bahati mbaya. Sidhani kama Mungu alikupa kipaji cha hivyo.
Yaani hapa mbona bado hujasema? Yaani hapa nitaongea kwa kadi ya size ya mdomo niliyopewa. Yaani mpaka nahakikisha mwenyoka hivi. Haiwezekani humu ndani unakaa kama kichaa tupo kama chizi, mambo yanaenda hovyo, nikukalie kimya we kama nani? Lazima nikuchane makavu live. Si unanielewa?
Sio tu size ya mdomo na size ya komwe. Maana hisi hilo komwe ndo linatunza maneno sasa. Afu mdomo ndo unayatolea kwenye komwe, unayaleta huku sasa. Unayasambaza mama. Kwa kadri ulivyobarikiwa na Mwenyezi Mungu, si ndio?
Vyovyote utakavyolopoka, maana umebarikiwa ulopokaji. Haya baba yako kule. Shida nyingine, tatizo lingine mjini huku. Haya unafanya nini huyu babako kumtimua au una mpango gani juu ya wewe babako? Maana bado hujanijibu mpaka sasa hivi.
Chukua kiberiti, pitia mafuta pale jikoni, nenda kamchome moto ateketee asiwepo. Nadhani utakuwa umenielewa.
Kwa upo serious kabisa, yani huo ndo ushauri na huo ndo mpango ambao umeniambia juu ya babako, si ndio?
Kwa sasa labda nikuulize wewe, ulitaka nifanyeje?
Ni mara ngapi nimekwambia kwamba sina mpango? Huyo mzee unataka mimi nimfanyeje? Nimfukuze? Unafikiri kile kichwa ni cha kufukuza kile kichwa? Ama unajifanya haumjui vizuri eh? Ni mara ngapi kaondoka hapa anarudi tu muda anaotaka yeye? Wewe kama wewe utafanyeje?
Hapana kwa kweli. Kwa nategemea mimi niondoke hivi hivi tu bila mchapo wowote. Jumbe, mimi nakujua, likikutokea jambo lazima ujitenge uende sehemu. Niambie limekukuta nini? Hapa siondoki. Ukitaka niue nifanye vyovyote, lakini nilichokijia lazima nikipate. Lazima nipate mchapo kwenda kuongea huko.
Yaani wewe mtoto, yaani mimi nimechanganyikiwa na wewe unakuja hapa unataka kunichanganya. Mimi nimekwambia hakuna lililotokea lolote. Nimekuja huku, nimekuja tu kuchukua time, Sehemu ziko nyingi za kuja kukula upepo nini. Nimekuja kupumzika huku maeneo tulivu. Kwani shida iko wapi? Kwani huwezi kukaa bila yani kuenda kuongea umbea? Kinakuwasha nini wewe?
Ehe, uka kuchanganyikiwa ndo nakutaka sasa. Yaani huo mchanganyiko wa akili uliona wewe ndo nautaka mimi. Ni nini kimekukuta? Unachanganyikiwaje bure wewe mtoto wa kiume?
Yaani wewe nitaweuka. Kubishana na wewe nitaweuka. Niambie, una kazi ya kufanya labda huko ulipotoka ulikuwa unafanya nini labda nijue kwanza, maana inawezekana labda kuna mambo ya msingi labda umetumwa au ni nini. Nini ulikuwa unafanya kabla kuja hapa?
We bwana we, nao yafanya mimi wewe na kuhusu nini? Mimi niambia ni kilichonileta hapa kimekukuta nini? Maswasi nilikuwa nafanya nini? Nilikwambia nilikuwa napika pika zangu huko natafuta chumvi. Ghafla nikaona kipara kinang'aa juu ya mlima. Kucheki hivi nikaona mwenye kipara kijiji hiki nani kama sio Jumbe? Ndio nimefika hapa sasa, uniambie nini kimekusibu paje ukae huku juu ya mlima?
Hivi Amina, hivi kwa mfano ungeendelea kufanya ulichokuwa unakifanya, kama ni kwenda sijui kuchukua chumvi sijui kufanyaje au kupika, huo ufukunyuku leketwa huo umbea huo faida yake nini sasa? Yaani wewe huwezi kukaa tu bila kuwa na umbea umbea kuongea ongea, unawashawashwa mdomoni au koho linachemka, au shida ni nini Amina?
Yaani kama ulikuwa hujui sasa, yaani mimi bila umbea, yaani nahisi kama mdomo unakuwa mzito, koho linawashwa, yani kama mdomo umejaa unataka kutoa kitu hivi, Si unanielewa? Kocha msingi wewe niambie tu kimekukuta nini? Yaani unakwepa kwepa tu unazunguka mara kimekuleta nini? Kilichonileta au nakijua? Si unanielewa Jumbe? Kwa hiyo ndo nakwambiaje? Niambie kilichokukuta, la sivyo hapa tutakesha baba.
Yaani sija kuona mwanamke mbea cha mdomo mfukunyuku mkereketwa kama wewe. Yaani wewe unapenda sana umbea kuliko kula. Basi ngoja nikwambie ushibe sasa. Maana unaweza kula ndo chakula chako umbea.
Haya ndo mambo sasa. Mwanaume unazunguka kama kibelenge, Mwanaume mwenye kipara kwako straight. Ni hivi ni hivi. Sasa unakuwa na kipara cha umaskini ndugu yangu, sio kipara cha akili. Eleweka, kimenikuta hiki hiki ndio maana niko hapa. Kwani shida iko wapi? Mimi si ni mwanakijiji mwenzako?
Umeanza sasa kunikoroga. Vipara vya umaskini unavijua wewe. Hau ndio wewe umbea umejaa kwenye komwe mpaka akili zimehama. Yaani umbea unashindana na akili, unahamisha mpaka akili zinahama, unaanza kulopoka tu. Amina, kuwa muelewa basi, ujitambue. Wewe mambo ya kulopoka lopoka tu kisa umbea. Yaani unaacha mambo yako unakuja kutafuta umbea. Mpaka unaongea mambo ambayo hayaeleweki. Wewe sijui kipara cha umaskini unakijua wewe.
Sasa ndo so utafute sababu ya kukwepa nilichokifata hapa. Cha msingi we nyooka. Mambo sio kipara nini, kipara unacho na ndo hivyo sasa upo kijijini na ndo hivyo masikini. Sasa unakataa nini? Ungekuwa tajiri ungekuwa mjini huko. Sasa nielewa Jumbe. Mnyosha maelezo hapa, kimekukuta nini?
Haya, sija tukajazana maneno hapa nikakushenyenda makofi bure. Iko hivi, short and clear. Nilikutana na yule mzee kwenye kachemba fulani hivi pembeni ya mto pale nimekaa, akajileta. Mzee baada ya kujipendekeza pale nikamchimba biti, kumchimba biti mzee wa watu katetemeka nini, kakata kushoto. Kwa sikuweza kumkamata vizuri, kuongea vizuri ni nini ambacho kimefanya mpaka nasumbua hichi kijiji. Si umenipata hapo?
Kwa kuniona nani mimi? Tahila. Chotwaji Ukono ni chote akili sasa. Kwamba wewe umeongea na ule mzee umemchimba biti. Jumbe wewe, kipalangoso wewe.
Wewe usinipande kichwani. Nimeshakupa short and clear. Nyanyua uto tuvitunguu twako na uto tumiguu twako tumilonjo, kata kushoto, nenda ulipoenda. Futika yani. Si unanielewa?
Yaani kirahisi hivi. Yaani mimi naacha mambo ya msingi, naacha chakula kule, Nije hapo uniambia tu hivyo, oh, sijui ulienda, sijui umeongea kivipi? Wewe yule mzee namfahamu, yule mzee ni simba mshenyentaji. He, huwezi kuniambia wewe mchimbe biti wewe kwa nguvu zipi? He, kwa lipi ulionalo wewe la kumtishia yule mzee? He, em niambie tu ukweli. Au nao ulishenyentwa ukatimua mbio ndio maana ukaja huku umejificha?
Yaani wewe cha umbea utaniumiza kichwa bure. Nakuomba, naomba unyanyuke basi, inua vitunguu vyako na hizo mbaliga zako, miguu yenyewe kama miwa hiyo, geuka, rudi ulipotoka. Yaani sasa hivi nataka nitulize akili yangu, nitulie kabisa. Yaani sitaki kuchanganyikiwa na mvurugo wowote akilini. Si unanielewa?
Mvurugo eh? Na yule mzee kakuvuruga kweli. Tena na imani kabisa wewe kakushenyenta na kakutimua mbio kabisa huko. Sema una bahati sijashuhudia ulivyokuwa ukitimuliwa mbio. Mimi najua kumekuja kujificha. Yaani Jumbe hawezi kunidanganya mimi, taarifa zako ninazo.